Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za wakati huu mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, karibu katika Kapu la Habari. Mimi ni Hilal Seif Riyami ndio kusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa utakuwa naye Zuberi Mgaya. Awali ya yote tunaangazia muhtasari wake. Kero ya mafuriko eneo la Mbande wilayani Kongwa katika barabara ya Dodoma Morogoro yapatiwa ufumbuzi. Wahudumu wa afya ngazi ya jamii wahimizwa kuimarisha utoaji huduma kwenye sekta ya afya. Katika habari za kimataifa, wanahabari wa Afrika waunda muungano kupinga mauaji yanayofanywa na Israel katika ukanda wa Gaza. Na mkapu la habari linaanzia huko jijini Dodoma. Wizara ya Ujenzi kupitia Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS mkoa wa Dodoma katika kukabiliana na kero ya mafuriko barabara ya Dodoma Morogoro eneo la Mbande wilayani Kongwa umetekeleza ujenzi wa tuta la barabara lenye urefu wa kilomita 4 kwa gharama ya shilingi bilioni 7.9.
Meneja wa TANROADS mkoa wa Dodoma, Mhandisi Zuhura Amani, amesema wakati wa mvua za El Nino zilizoanza mwezi Novemba mwaka 2023 hadi mwezi Mei mwaka 2024, athari mbalimbali zilijitokeza katika maeneo hayo, hali iliyopelekea adha ya usafiri na usafirishaji.
Kutokana na athari hiyo, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliona umuhimu wa kuongezea njia za maji katika eneo hili pamoja na kuboresha eneo hili la Mbande ili kuondokana na tatizo hilo. Mkoa wa Dodoma ulifanya usanifu wa box culvert kwa ajili ya kuongezea maingilio ya maji, lakini vile vile kuinua tuta la barabara ili kuweza kuelekeza maji yanayokuja kupita katika maeneo yaliyojengwa makalavati hayo.
Mhandisi Zuhura amesema mkandarasi ameshakamilisha ujenzi wa daraja moja la box culvert ambalo lina mdomo wa mita 5 na urefu wa mita 2.5, kuinua tuta eneo la barabara lenye urefu wa kilomita 4 ambalo umezingatia wingi wa maji yanayopita katika eneo hilo.
Kasi ya mradi ni nzuri, mpaka sasa utekelezaji wake umefikia asilimia 74.9, na ni matarajio yetu licha ya kuwa mkataba unaisha mwezi Novemba, lakini kwa namna ambavyo mkandarasi amejipanga ili tukamilishe kazi hii mapema kabla ya msimu ujao wa mvua, tunatarajia mpaka itapofika mwishoni mwa mwezi Oktoba mradi huu utakuwa umekamilika na watumiaji wa barabara hii wataanza sasa kutumia eneo hili la barabara.
Mwakilishi wa mkandarasi anayetekeleza mradi huo, Miliki Mrindoko, amesifu hatua ya serikali kuwaamini wakandarasi wazawa, hatua inayokwenda kuwaongezea uzoefu, akiahidi kukamilisha mradi huo mapema zaidi kabla ya muda wa mkataba.
Fursa pia kwetu ya kufanya miradi mikubwa kama hii ya kihistoria, lakini pia tunashukuru wasimamizi wetu kwa maana ya TANROADS, lakini pia na wadau mbalimbali ikiwa ni pamoja na serikali yetu katika swala zima la sapoti zote ambazo tunakuwa tunazihitaji tunazipata kwa wakati, na hata mradi wetu tunautekeleza kwa wakati. Japokuwa malengo ilikuwa ni mradi kukamilika Novemba, lakini tunategemea kukamilisha kabla ya muda huo kwa sababu pia ya uzito na umuhimu wa barabara hii na changamoto ambayo sasa hivi watumiaji wanaipitia, kwa sababu hii barabara ni kubwa kidogo na inahudumia hata nchi jirani.
Katika kuona na kufahamu umuhimu mkubwa waliokuwa nao walimu wa madrasa, umoja wa walimu hao mkoani Dar es Salaam umewaleta pamoja walimu wa madrasa katika kata ya Manzese iliyolenga kutoa elimu ya uraia kuelekea uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba mwaka huu. Taarifa yake Aisha Mpatila inasimuliwa studio.
Akitaja lengo la kuitisha kongamano hilo la amani na elimu ya uraia, mwenyekiti wa walimu wa madrasa mkoa wa Dar es Salaam Ustadhi Juma Mohamed Ahmed ameeleza haja iliyowashawishi kuwaita pamoja walimu hao.
Walimu wa madrasa wamekuwa ni watu wa kuyumbishwa sana. Leo wanaambiwa hivi, leo wanaambiwa vile, leo kuna muda unahisi kwamba kuna haja sisi kama viongozi kuwaambia neno, kuwaambia kitu ambacho kitawasaidia. Kwa hiyo moja kwa moja tukaona tuandae kongamano la amani na elimu ya uraia ili wajue haki zao kwenye kupiga kura, wajue kwa nini wao kama Watanzania wakapige kura, lakini vile vile kwa nini wakapige kura kwa amani, sababu watu hawajui kupiga kura ni haki yetu, lakini pia kupiga kura kwa amani ni wajibu wetu.
Walimu wa madrasa wana dhamana kubwa, wamebeba majukumu mazito, hususan katika swala la imani, kuwalea watoto katika imani. Madhaifu yale mengineyo wayaache pembeni, waangalie jukumu walilokuwa nalo kwenye kutengeneza pia amani, kwa sababu wao ndo walezi, wao ndo walezi wa kiroho wa kwanza.
Baada ya kongamano hilo, katibu wa umoja huo amesema kinachofuata ni kuanza michakato ya kutanua wigo kuhakikisha umoja huo unawafikia walimu wa madrasa na kutatua changamoto zinazowakabili.
Sisi tukio linalofuata sasa ni kuwaunganisha walimu wa madrasa wote katika mkoa wa Dar es Salaam, kuunda kamati za wilaya na kata. Tukio linalofuata kutoka sasa, hatutopoa ili kutetea maslahi ya walimu wa madrasa. Walimu wa madrasa wanapitia changamoto nyingi, hawana mishahara, hawajaliwi na ile elimu waliokuwa nayo. Kwa hiyo sisi tunakwenda lengo kuwasaidia walimu wa madrasa wenzetu ili tufike katika malengo.
Mgeni rasmi wa kongamano hilo lililobeba dhima ya amani na elimu ya uraia ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Sheikh Alhadi Musa Salum, ambapo katika mazungumzo yake na washiriki amesisitiza umuhimu wa amani kwa kila kiumbe.
Kila kiumbe anahitajia amani, hata sisi tunahitajia amani. Sasa jambo la amani ukiliangalia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza yeye ndiye anayetoa hiyo amani, pamoja na juhudi za viumbe, juhudi za wanadamu, lakini wa kuombwa zaidi ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile tunavyomuona Nabiullah Ibrahim alimuomba Mwenyezi Mungu kuiombea Makka, Rabbi ij'al hadha albaladi aminan, E Mola ufanye huu mji kuwa ni mji wa amani.
Huko mkoani Mara, katika kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 mwaka huu, waumini wa dini ya Kiislamu nchini wametakiwa kushiriki uchaguzi huo ili kutimiza haki yao ya msingi kikatiba kwa kuchagua viongozi waadilifu na wanaozingatia haki, ikiwemo kuleta maendeleo katika jamii pamoja na kuhusia suala la uwepo wa amani nchini.
Hayo yamesemwa na wajumbe kutoka mabaraza mbalimbali ya dini ya Kiislamu mkoani Mara katika kongamano la kuhusia amani kuelekea uchaguzi mkuu lililofanyika manispaa ya Musoma mkoani Mara, ambapo wamewataka waumini wa dini ya Kiislamu na wananchi wote kushiriki uchaguzi bila kujihusisha na vitendo vyenye kuvuruga amani ya nchi.
Ndugu zangu Waislamu, pia nawahusia tutangaze neno la amani misikitini, watu tuzidishe upendo, tupendane kwa amani, tutaweza kulivusha ili jahazi letu la uchaguzi huu uweze kufanikishwa bila marumbano wala fujo.
Turudi katika hofu ya Mungu ili tuweze kupata viongozi walio haki, yani viongozi wanaosimamia haki, viongozi ambao hawatumii nguvu, hawatumii rushwa, ili kuendeleza Tanzania yetu iliyo imara.
Tunawahusia Waislamu wote kuhakikisha tunashiriki uchaguzi wa mwaka huu tarehe 29 Oktoba kwa amani bila kufanya vitendo vyovyote vya vurugu, kwa sababu hata dini yetu hairuhusu vurugu.
Kwa upande wake, Sheikh wa mkoa wa Mara Msabaha Kasim amewaonya baadhi ya viongozi wa dini wanaotumika vibaya na baadhi ya watu wenye nia ovu ya kutaka kuvuruga amani ya nchi kujiepusha na vitendo hivyo kwa kuzingatia mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Maana watu wengi sasa wanataka kutumia viongozi wa dini ili tuharibu amani. Sisi tumekuja kuojana hapa, kila mmoja awe mchunga, kila mmoja ajichunge alipo alipo. Je, mimi amani ya nchi yangu nailinda au nani? Mungu anasema chukueni tahadhari yenu, jambo usiliweza usijiingize tu.
Nia yetu sisi ni kuhubiri amani na kuliombea taifa letu, lakini na kukemea yale ambayo maovu ambayo sio mazuri. Kwa hiyo niliona vizuri sana tukakaa pamoja na tunamshukuru Mungu kusema kweli, kwa sababu amani na maridhiano ndio chombo pekee ambacho kinaweza kutufikisha.
Tukielekea kisiwani Unguja, uwepo wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii CWH umetajwa kuwa ni hatua muhimu kwa serikali katika kurahisisha na kuimarisha utoaji wa elimu ya afya katika jamii, hali itakayosaidia kupunguza maradhi ya kuambukiza pamoja na vifo vya mama na mtoto. Taarifa zaidi na Zuberi Mgaya.
Hayo yameelezwa na mkuu wa mkoa mjini Magharibi Idris Kitwana Mustafa katika hafla ya utambulisho wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii CHW kutoka Wizara ya Afya Zanzibar kwenda ofisi ya mkuu wa mkoa mjini Magharibi iliyofanyika katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Kikwajuni Zanzibar. Mheshimiwa Kitwana amesema hatua hiyo itakuwa mwarobaini wa kuimarisha sekta ya afya katika jamii.
Kwangu mimi jeshi hili ni muhimu sana, ambapo tunaamini litapambana na mambo mbalimbali ya changamoto mbalimbali, hasa kwenye masuala ya maradhi ya kuambukiza na yasiyoambukiza, lakini pia litatusaidia sana kupunguza zile changamoto za kiafya. Naweza kusema sasa afya ya jamii naamini itaendelea kuimarika, kwani madaktari sasa tunao ndani ya ngazi ya jamii yetu. Mirundikano ya watu kwenye vituo vya afya naamini nayo itapungua vile vile, kwani kazi za upimaji wa afya na kwa hatua za awali yatafanyika katika ngazi ya shehia kwa kupitia wahudumu wetu hao.
Kwa upande wake, naibu waziri wa afya Zanzibar Hassan Hamis Hafidh amewataka wahudumu hao kutimiza majukumu yao kwa weledi kutokana na imani kubwa na dhamana aliyopewa na Wizara ya Afya katika utoaji elimu ya afya kwa jamii.
CHV, jukumu lenu ni kuimarisha huduma bora ya afya kwa ngazi ya jamii, kila nyumba, kila kitongoji, kila shehia, kila wilaya, kila mkoa na kila mtu. Ni jukumu lenu. Sasa naomba mtambue jukumu lenu. Wizara ya Afya tumeshafanya jukumu letu la kukufundisheni, kukusomesheni, kuwatafuta, kuwaratibu na kuhakikisha kwamba CHW inasimama na inaimarika.
Aidha, mkurugenzi mkuu Wizara ya Afya Zanzibar Dr. Amru Suleiman Mohamed amesema utambulisho huo utaongeza mashirikiano zaidi katika utoaji wa huduma ya afya kwa wananchi kuanzia katika ngazi ya kaya.
Utambulisho huu unaenda kujenga historia mpya ya mashirikiano ya karibu baina ya tawala za mikoa na Wizara ya Afya kwa ustawi wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii, lakini pia kwa nia kubwa ya kuongeza usimamizi na ufanisi wa utekelezaji wa shughuli zao za kila siku katika kuimarisha afya ya jamii.
Wanajamii mtakutana nao, elimu yao ndogo, kwa hivyo wewe ndo utaweza kumhamasisha ule aje kwenye kituo cha afya. Tumieni lugha nzuri, hakikisheni ndoto za Mheshimiwa Rais za kuhakikisha kila Mzanzibari anaguswa na sekta ya afya zinaenda kutekelezwa na nyie.
Nako kisiwani Pemba, katika kuondoa changamoto za wavuvi eneo la Shumba wilaya Micheweni mkoa wa Kaskazini Pemba, serikali imekuja na mradi wa ujenzi wa soko la kisasa katika eneo la bandari ya Shumba kama sehemu pia ya kukuza sekta ya uchumi wa buluu. Akizungumza mara baada ya kukagua eneo hilo, mratibu msaidizi mradi wa ukuaji wa miji Big Z Ali Salim Ali amesema ujenzi wa soko hilo linalokwenda kufungua fursa za kiuchumi ni mkakati wa kukabiliana na ukosefu wa soko la uhakika katika maeneo hayo.
Hapa soko letu linategemea litakuwa eneo lina kama wastani wa mita za mraba 10,000 na kidogo hivi, ambapo kwa upande huu wa kusini tumepakana na wenzetu wa Zafiko, yani watakuwa na sehemu ya kuchakata minofu ya samaki, na huku bado eneo halijamilikiwa rasmi, lakini tunategemea watakuwa watu wa mwani. Tutakuwa na maduka, tutakuwa na soko, lakini tutakuwa na sehemu ya diko. Manake soko na diko ni sehemu tofauti. Manake wavuvi watawauzia wachuuzi, alafu wachuuzi watawauzia wananchi.
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Micheweni Hamadi Khatibu Saleh amesema ujenzi huo pia unakwenda kukabiliana na changamoto ya wananchi kuvamia maeneo yaliyotengwa na serikali kwa ajili ya uwekezaji wa miradi ya maendeleo.
Kuna baadhi ya majengo ambayo yanaonekana sasa yanasogea kwenye maeneo ya investment hii. Sasa tunajaribu kuintervene Lakini hatuna majibu ya moja kwa moja kwamba mamlaka ya bandari wamefikia wapi na sehemu gani ambayo inatakiwa itumike kwenye taasisi za serikali na eneo gani ambalo wanatakiwa wananchi waachiwe ili waendelee na shughuli zao. Kwa hiyo unaona kwa ujio huu jukumu ambalo alikuwa anasimamia DCU sasa linarudi kwetu sisi. Sasa ni vyema zaidi tukataka kujua sasa kwamba maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya taasisi za serikali tuyajue, ili kusudi wananchi wabaki kwenye maeneo yao ya awali, wasisogee kwenye maeneo ambayo tunataka kufanya hizi investment zetu za kiserikali.
Daktari Habiba Hassan Omari ni katibu mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, ametoa wito kwa mamlaka zinazohusika kusimamia na kulinda maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya shughuli za maendeleo kuyalinda maeneo hayo.
Tayari eneo lishakuwa identified kwa shughuli maalum, hicho kinakuwa ni kitu chengine. Kwa hivyo tujitahidi sana kusimamia kwa kushirikiana na halmashauri ili tuone eneo hili liko salama na hatua zichukuliwe ili kuweza kukamilisha taratibu pamoja na kuliwekea alama au uzio vinginevyo vyovyote ili wananchi wasizidi kuvamia katika eneo.
Na kuonyesha sisi ile scope ya ili eneo tunalolihitaji kwa ajili ya shughuli zetu sisi za bandari pamoja na miundombinu mingine ambayo serikali pia nayo wanaihitaji. Hii kazi ilishafanyika na vijana wetu wa kamisheni ya ardhi wameshakuja kupima eneo ambalo kwa sasa tunalihitaji. Hilo eneo linajulikana na nitakuunganisha mkurugenzi na maafisa wangu wa shirika la bandari ili wakuonyeshe zile point ambazo sisi tumeziweka. Maeneo haya ndio sisi kama Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi kupitia shirika la bandari tunayahitaji.
Na kwa taarifa hiyo kutoka kisiwani Pemba ndo kunahitimisha Kapu la Habari kwa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi na kisha tarejea hapa kuangazia habari za kimataifa. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Shukran za dhati mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kuwa nasi, na sasa ni wasaa kuziangazia habari za kimataifa kama zilivyoandaliwa naye Zuberi Mgaya.
Karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Waandishi wa habari bara zima la Afrika wamezindua muungano uliopewa jina la African Journalists Against Genocide AJAG wenye lengo la kupinga kile wanachokieleza kuwa ni mauaji ya kimbari ya Israel na uhalifu wa kivita dhidi ya watu wa Gaza wakiwemo wanahabari wenzao. Waandishi wa habari kutoka nchi zisizopungua 20 za Afrika wameungana chini ya bendera ya AJAG kuunga mkono juhudi za utetezi wa kimataifa zinazoshinikiza Israel kukomesha mauaji ya kimbari, ubaguzi wa rangi na kuikalia kwa mabavu Palestina. Abdul Rashid Bala, mtafiti wa mawasiliano na mkuu wa idara ya wanahabari katika chuo kikuu cha Abubakar Tatari Ali huko Bauchi, Nigeria, amepongeza mpango huo na kusema hii ni harakati muhimu sana ambayo inastahili kuungwa mkono. Ameongeza kwa kulaani uvamizi wa Israel na anaamini AJAG inaweza kuongeza ufahamu wa kimataifa sio tu Miongoni mwa waandishi wa habari, mashirika ya haki za kiraia, lakini duniani kote. Kwa upande wake, Ernest Moloi, mwanachama wa AJAG kutoka Botswana, pia amelaani mauaji ya waandishi wa habari, wanawake, watoto na wazee huko Gaza. Kwa mujibu wa ripoti ya kamati ya kulinda waandishi wa habari CPJ, imesema kuwa kati ya zaidi ya raia 62,000 waliripotiwa kuuawa shahidi na vikosi vya Israel huko Gaza, zaidi ya 274 walikuwa waandishi wa habari. Kwingineko, wanamgambo wa M23 wameituhumu serikali ya DR Congo kutumia mamluki wa kigeni katika mashambulizi ya siku ya Jumapili Agosti 24, 2025 ambayo wanadai yalilenga maeneo yanayokaliwa na jamii ya Kadasomwa pamoja na viunga vyake katika eneo la Kahele mkoani Kivu Kaskazini. Ripoti za mapigano kati ya pande hizo mbili ziliripotiwa siku ya Jumamosi na Jumapili katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Kivu Kusini, ambapo mashuhuda mbalimbali wanaodokeza kuwa mapigano hayo yamesababisha wakazi wengi kukimbia makazi yao. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, msemaji wa kundi la M23 Lawrence Kanyuka amesema kuwa mashambulizi hayo yamesababisha vifo vya watu wengi na kuwaacha maelfu bila makazi kutokana na mashambulizi ya ndege zisizo na rubani. Kanyuka aliongeza kuwa hapo awali serikali iliwahi kutumia mamluki kutoka barani Ulaya ambao waliruhusiwa kupitia Rwanda kurejea makwao baada ya M23 kuteka jiji la Goma. Mwezi uliopita pande hizo mbili zilitia saini makubaliano ya kusitisha mapigano katika mazungumzo ya amani yaliyofanyika Doha, Qatar. Mazungumzo hayo yalilenga kufikia mkataba wa amani ifikapo tarehe 18 mwezi huu, lakini malengo hayo hayakufanikiwa. Wakati mazungumzo yakiendelea, pande zote mbili zimeendelea kushutumiana kwa kuanzisha mashambulizi ya hapa na pale ambayo yameripotiwa katika mikoa ya Kivu Kusini na Kivu Kaskazini. Na tukitamatisha habari za kimataifa, upepo mkali na mvua kubwa vimekipiga kisiwa cha kusini mwa China cha Hainan na maeneo yaliyo karibu na mkoa wa Guangdong. Kimbunga Kajiki kilivuma baharini upande wa kusini kuelekea pwani ya kati ya Vietnam, ambapo kiasi cha watu 20,000 walihamishwa kutoka maeneo yanayoweza kuwa hatari kabla ya dhoruba hiyo. Boti za wavuvi zilirejea bandarini na zaidi ya wafanyakazi 21,000 wakahamia maeneo salama ili kujinusuru na kimbunga hicho. Kimbunga Kajiki kinatarajiwa kutua kwenye pwani ya Vietnam, ambapo maafisa wa nchini humo tayari wanajiandaa kuwahamisha zaidi ya watu 500,000 kutoka majimbo manne ya pwani ya kati. Zaidi ya kaya 150,000 katika mikoa ya Thanh Hoa, Quang Tri, Hue na Da Nang waliamrishwa kufuata hifadhi mbali na maeneo ya pwani ili kujihami na upepo huo mkali wenye madhara makubwa. Mashirika ya ndege ya Vietnam yalifuta safari kutokana na hali mbaya ya hewa inayotarajiwa, ambapo wataalamu wa hali ya hewa wamesema kimbunga Kajiki kinavuma kwa kasi ya kilomita 175 kwa saa, mvua kubwa na mafuriko vikiwa vinatarajiwa. Zuberi Mgaya, Mahaasin TV.
Shukran Zuberi Mgaya kwa habari za kimataifa. Na kabla hatujahitimisha kapu letu la habari, tujikumbushe miongoni mwa habari tulizokuwa nazo hii leo. Kero ya mafuriko eneo la Mbande wilayani Kongwa katika barabara ya Dodoma Morogoro yapatiwa ufumbuzi. Wahudumu wa afya ngazi ya jamii wahimizwa kuimarisha utoaji huduma kwenye sekta ya afya. Katika habari za kimataifa, wanahabari wa Afrika waunda muungano kupinga mauaji yanayofanywa na Israel katika ukanda wa Gaza. Na mpaka hapo ndio tumefika mwisho wa kapu la habari. Inshallah, panapo majaliwa yake Maulana, ungana nasi hapo kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kuletea kapu la habari, mimi ni Hilali Sefuria kusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa ulikuwa naye Zuberi Mgaya. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi tawfik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asanteni na kwaherini kwa sasa.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.